Kuna maeneo ambayo unaweza ukayaangalia na ukayatumia kuongeza thamani yako na katika kile kitu unachokifanya. Siku zote kumbuka, haijalishi uko level gani na unafanya nini, bado kuna fursa ya wewe kupata matokeo makubwa zaidi katika kile kitu unachokifanya. Sasa yako maeneo manne ambayo ukiamua kuyakazia aidha yote kama unaweza, au machache, au moja kati ya hilo, ukaamua kabisa mimi kwa mwaka huu hili eneo nalifanyia kazi, au kwa mwezi huu hili eneo nalifanyia kazi, ambayo kwa hakika ukiweka nguvu yako hapo utaongeza thamani yako, utalipwa zaidi, na pia utakuwa ni mtu ambaye una thamani kubwa zaidi eneo lote lilopo. Cha kwanza kabisa ni kuongeza ubora wa kitu unachokifanya, excellence. Hapa tunazungumzia quality of your work or quality of your product or quality of your service. Ubora wa kazi unaofanya, ubora wa bidhaa unaozalisha, ubora wa kitu unachokifanya. Kumbuka, mara nyingi watu wengi wanaofanya vitu vingi sana huwa tunasema wanafanya kwa wastani, wanafanya kwa average. Na wewe ukifanya kwa mtindo huo, tafsiri yake ni kwamba hauwezi kupata matokeo na hauwezi kuongeza thamani yako. Kwa swali la msingi la kujiuliza ni hili: je, katika hiki kitu ambacho ninakifanya siku zote, katika hii bidhaa ambayo ninazalisha siku zote, ni kitu gani naweza nikakifanya kitakachoongeza ubora wake? Wakati mwingine sio lazima kiwe kitu kinachosababisha gharama kubwa zaidi kwenye kuboresha. Wakati mwingine ukijiuliza swali hilo utagundua kitu unachopaswa kukifanya ni kidogo tu, hata kina gharama kubwa, lakini matokeo yake yatakuwa makubwa zaidi. Kwa jaribu kuangalia na ujiulize ni eneo gani ninaweza kuboresha zaidi nikaongeza ubora. Ukiongeza ubora, unaongeza thamani ya kitu unachokifanya na unaongeza thamani yako kwa wale ambao wanapata huduma au bidhaa yako. Eneo la pili ni kuongeza speed, kasi ya kitu unachokifanya. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu hawako tayari kusubiri, wanatamani vitu vitokee kwa haraka. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, chochote unachokihitaji unatamani kitokee kwa haraka. Speed ni eneo zuri la kuongeza thamani yako. Kwa hiyo unajiuliza, je, huduma ninayoitoa nawezaje kuitoa kwa haraka zaidi? Badala ya mtu kusubiri siku mbili, nawezaje kumpatia huduma hii kwa siku moja? Badala ya mtu kusubiri masaa mawili, nawezaje kuifanya kwa lisali moja? Siku zote kasi huwa inaweza ikasababisha watu walipe zaidi kwenye kile unachokifanya. Ndio maana hata unaposafiri kwa mfano kwa ndege, au safiri kwa sababu unanunua comfort kwamba eti ni raha sana kuwa kwenye ndege. Mara nyingi kinachonunuliwa pale ni muda, kwamba mtu anataka atumie muda mfupi zaidi. Kwa hiyo yuko tayari kulipa gharama kubwa kuliko kwenye basi kwa sababu ya kutumia muda mfupi. Kuna wewe pia unaweza ukaongeza kasi unachokifanya na ikakusababishia uongeze thamani ya kitu unachokifanya. Kwa huduma yote unayotoa jiulize, nafanyaje kufupisha muda wa watu kupata huduma kutoka kwangu? Jambo la tatu unalotakiwa kuliangalia, nasema unaweza kuongeza ubora wako, ni kutunza muda. Sasa hii mara nyingi ipo kwenye personal level. Wewe mwenyewe unawezaje kutunza muda wako vizuri? Unawezaje kutumia muda wako vizuri? Unawezaje kumanage muda wako vizuri? Kuanzia unaamka, unapangaje ratiba yako? Unapangaje appointment zako? Unajali vipi muda unaosema nitafanya kitu fulani na ukafanya? Unajali vipi muda unaosema nitatuma kitu fulani na ukatuma? Time management. Na mara nyingi tunasema, mara nyingi unapozungumzia time management is self management. Kumanage muda wako ni kujimanage wewe mwenyewe. Unapangaje ratiba yako ya kila siku? Unatii vipi mambo uliyoamua utayafanya? Unaweka alarm ikilia au izimi, unatakiwa kuamka au unazima kila siku. Hii yote ni component ya time management. Na iko video nimezungumza vitu vinavyoiba muda wako kila siku. Unaweza ukaitafuta video, itakusaidia pia kujifunza zaidi namna ya kuipangilia siku yako na kutunza muda wako. Mwisho kabisa ni keeping your words au keeping your promises. Hili ni eneo la muhimu sana. Na njia rahisi sana ya mtu kuacha kukuamini ni unaposema na haufanyi, au unasema unafanya tofauti. Watu wengi wanaoaminika ni wale ambao wanachokisema ndicho wanachokifanya. Kwa mara nyingi tunasema kama huwezi kufanya usiseme, kama huwezi kutimiza ahadi usitoe. Kama ulitoa kwa dhati na ukashindwa kuitimiza, toa taarifa mapema. Kwa hiyo eneo lingine la kuongeza thamani yako ni watu kukujua kwamba wewe ni mtu wa maneno yako. You are a man of your own words. Unachosema ndicho unachokifanya. Kikishindikana, inajulikana kabisa kwamba imeshindikana, si kwa sababu ulifanya uhuni, ni kwa sababu imeshindikana kweli kweli. Kwa hiyo amua kuongeza thamani kwenye maneno unayosema. Unaposema nitafanya kitu fulani, jitahidi ukifanye. Unaposema nitakuwa sehemu fulani, jitahidi uwepo. Unaposema itakuwa hivi, jitahidi. Kadiri unavyoongeza hicho kitu ndivyo ambavyo pia thamani yako na wewe inaongezeka. Watu wanakutake serious na wanajua hapa tunadili na mtu ambaye ni wa muhimu sana.
Sijua ni eneo gani katika maeneo manne ambayo unafikiri unaweza kuanza kuyatumia kuongeza thamani kwenye maisha yako hasa katika mwaka huu. Niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.